Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakuna kheri hapa duniani lakini na kesho yaumul qiyama isipokuwa ni kwa kushikamana na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, ikiwa leo ni yaumul jumua sayyidul ayyam, kati ya siku bora kabisa katika siku za wiki, na tukiwa katika muda ambao ni wa swala yenyewe salatul jumua, ikiwa imetanguliwa ai inatanguliwa na hutuba mbili kabla ya rakaa mbili za salatul jumua. Ndugu zangu, kwa siku ya leo hutuba yetu itajikita Waislamu tupendane, Waislamu tuwe kitu kimoja, Waislamu tuhurumiane, Waislamu tusalimiane, Waislamu tusaidiane, Waislamu tuwe ndugu. Sisi ni ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama walikuwa wakishikamana na kupendana na kusalimiana na kuoneana huruma. Ikiwa sisi ni umma wa Bwana Mtume na tunasoma ahadithi nyingi za Bwana Mtume na tunasoma namna gani maswahaba walivyokuwa wakiishi na Bwana Mtume, au namna gani walivyokuwa wakiishi maswahaba kwa maswahaba, namna gani walivyokuwa wanapendana, namna gani walivyokuwa wanasaidiana, namna gani walivyokuwa wakikutana mtu anamsalimia mwenzake. Ikiwa sisi ni hivyo sasa, tupo katika umma huu wa Bwana Mtume, umma wa kheri, inabidi tushikamane na tupendane na tupeane salamu na tufanyiane huruma. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yueleza, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar ruhamau bainahum. Allah tabaraka wa taala anaeleza ya kuwa huyo Muhammadi ni mjumbe wa Allah. Ndugu zangu, hapa tunapewa faida na Allah tabaraka wa taala, na faida hii itaendelea mpaka ila yaumul qiyama, kuwa Muhammadi ni mjumbe wa Allah, lakini pamoja na wale ambao alikuwa nao pasine shaka ni maswahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Hawa walikuwa ni washindi dhidi ya wale ambao hawakuamini dini ya Kiislamu, hawakumwamini Bwana Mtume, hawakuamini kiyama. Hawa walikuwa ni washindi maswahaba kwa dhidi ya watu ambao walikuwa na imani za kutokumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sifa yao kubwa, ndugu zangu, maswahaba hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza ruhamau bainahum, walikuwa wanahurumiana wao kwa wao. Mmoja kati ya sahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama alimwendea Bwana Mtume na akamkuta Bwana Mtume namna gani anavyohurumia wale wajukuu wake. Sahaba yule alitamka kwa kinywa chake, anasema, ya Rasulallah, mimi na watoto 10 sijapatapo kumbusu hata mtoto mmoja. Bwana Mtume baada ya kusikia neno hilo kutoka kwa sahaba wake, mwanafunzi wake, Bwana Mtume anatamka, anainua kinywa kwa kusema, man la yarham la yurham, asiyokuwa na sifa ya huruma naye hatohurumiwa. Ndugu zangu, hili ni tamko la Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, mtume ambaye la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha.
Ni wahi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, anamwambia sahaba hivyo, ikiwa huna huruma kama mtu ambaye hana huruma, na yeye hawezi akafanyiwa huruma. In kuntum turiduna rahmati farhamu khalqi, katika hadithi al-Qudus anasema ya kuwa ikiwa mwataka rehema zangu, Allah anasema ikiwa mwataka rehema zangu nyinyi wanadamu, inabidi muhurumiane nyinyi kwa nyinyi. Irhamu man fil ardhi yarhamkum man fis samaa, muhurumiane nyinyi kwa nyinyi, aliyopo mbinguni atawahurumia. Ndugu zangu, sisi ni umma wa huruma. Maswahaba walikuwa wanahurumiana, sisi ni akina nani tusihurumiane? Kama kila siku twasikia na kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ahadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, lakini yale ambayo wamesema na wamefanya maswahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Miongoni mwa kisa ambacho kilisimuliwa zama za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kulikuwa na mtu mmoja hajamwamini Bwana Mtume. Yeye alikuwa ni mkulima, kazi yake kuwa alikuwa analima, na baada ya kuvuna kila alicholima alikuwa anaweka chakula kwa ajili ya familia yake, chakula cha mwaka mzima. Mtu huyu mwaka mmoja baada ya kuvuna na kuangalia bajeti yake ya familia yake, ndipo alipoona bajeti yake inaishia miezi 10. Alimfuata mkulima mwenzake akamwambia, rafiki yangu, kama unavyofahamu utaratibu wangu ulikuwa ni kulima na kuvuna na kuweka chakula cha mwaka mzima kwa ajili ya familia yangu, lakini mwaka huu nimelima na nimevuna, nimeangalia katika bajeti ya chakula changu, naona chakula changu kitafika miezi 10 na kitaisha, familia yangu mwezi wa 11 na 12 watabaki hawana kitu. Ikiwa wewe ni rafiki yangu, unanisaidiaje? Yule anamwambia, nenda kwa huyo anayejiita Muhammad, nenda kamtake ushauri, kamweleze jambo lako hilo, na pindi atakapokupa ushauri usikatae ushauri wake huyo Muhammad. Yule mtu mguu mosi mpaka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Alivyofika kwa Bwana Mtume anamweleza, ya Muhammad, mimi utaratibu wangu ulikuwa ni 1 2 3, nilikuwa nikivuna naweka chakula cha mwaka mzima kwa ajili ya familia yangu, lakini mwaka huu imekwenda ndivyo sivyo, unanisaidiaje? Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kiongozi bora, kiongozi mwenye tabia, kiongozi mwenye huruma, kiongozi aliyoleta usafi, kiongozi anayehamasisha umoja, anamwambia yule mtu, beba chakula chako cha miezi 10 wapelekee maswahaba zangu. Ndugu zangu, kione wewe utaweza jambo kama hilo? Huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotajwa na sifa zake ni nyingi katika Qur'ani al-Karim, wa innaka la ala khuluqin adhim. Mwenyezi Mungu anaeleza kuwa Bwana Mtume ameikalia tabia, yani Bwana Mtume ameishinda hata tabia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu katika sehemu nyingi, anamwambia laiti wangu ulikuwa na moyo mbaya, laiti ungelikuwa na moyo ambao hauwapendi watu, basi hao ambao wamekuzunguka maswahaba zako wangelikukimbia. Bwana Mtume anamwambia mtu yule, beba chakula chako cha hiyo miezi 10 wapelekee maswahaba zangu. Mtu yule anarudi nyumbani na anafikiria alichoshauriwa na mkulima mwenzake rafiki yake, ya kuwa huyo Muhammad atakapokupa ushauri usikatae ushauri wake. Ndipo alipobeba chakula chake cha miezi 10, anagonga hodi katika nyumba ya kwanza ya sahaba, anamwambia jirani yangu, rafiki yangu, wallahi nimekuletea zawadi ya chakula hichi hapa kwa ajili ya wewe na familia yako. Sahaba wa Bwana Mtume anaangalia chakula kile, anamwambia wallahi Mwenyezi Mungu ameniruzuku chakula changu mimi na familia yangu muda huu. Siwezi jua mwenzangu anayefuatia nyumba ya pili hali yake ikoje. Chukua chakula chako, nenda kwa jirani yangu anayenifuatia mimi, ni sahaba mwenzangu, huenda hana chakula hivi sasa, lakini mimi itakapofika usiku insha Allah, kwa vile Mwenyezi Mungu ni Ar-Razzaq, Allah tabaraka wa taala ataniruzuku mimi pamoja na familia yangu.
Peleka chakula hicho kwa jirani yangu, rafiki yangu. Yule bana anabeba chakula chake cha miezi 10, anafika katika nyumba ya pili, anagonga hodi, anamwelezea maneno yale yale. Yule anamwambia, wallahi ninacho chakula hivi sasa, itakapofika usiku insha Allah Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri. Beba chakula chako, nenda nyumba inayofuatia, huyo ni jirani yangu. Yule bana alifika katika nyumba ya tatu, akasema maneno yale yale, na yule sahaba akasema maneno yale yale. Yule bana alizunguka na chakula chake mpaka alipochoka, akarudi nacho nyumbani, akakiangalia kile chakula cha miezi 10, na anafikiria maneno ya Bwana Mtume na anafikiria maneno ya maswahaba zake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wana chakula cha mchana, inapofika usiku anasema insha Allah Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri. Huyu mtu ndipo alipoamini yule ni mtume wa Allah na hawa ni maswahaba zake ambao wamemwamini, wanahurumiana. Ndipo alipotamka shahada kwa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. In kuntum turiduna rahmati farhamu khalqi, ikiwa mwataka rehema zake Allah, ikiwa sisi waja wake Allah tataka rehema zake, basi inabidi tuanze kuhurumiana sisi kwa sisi. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa, inabidi muhurumiane, tuhurumiane sisi kwa sisi ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuhurumia. Ndugu zangu Waislamu, kwani Allah Tabaraka wa Taala alishafungua milango tayari na alishasema kuwa niombeni nitawapeni. Nani kati yetu sisi nyumbani kwake akaandika ya kuwa ombeni nitawapeni? Bali mtu yupo tayari hata anauza maandazi ya shilingi 100, shilingi 50, anaandika mlangoni ya kuwa hapa maandazi yanapatikana kwa shilingi 100. Huyo ni binadamu, ana sifa ya kuchoka. Utakapokuwa unamwomba mara kwa mara, binadamu ana sifa ya kusema mwenzake. Ikiwa wewe unamuomba mara kwa mara, atafikia mwanadamu anakuambia wallahi wa billahi, laiti ungeliwahi kabla ya hivi sasa hivi saa 6, ungelikuja mida ya saa 3, basi hicho ambacho ulichokuwa unakihitaji kwangu ningelikupatia, lakini umechelewa, kuna mwenzako alikuwahi tayari, umeshaeleza shida zako zote, hapo anakuambia ungeliwahi ungelipata kitu hicho. Lakini kwa Allah Tabaraka wa Taala hakuna kuchelewa. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala hapana foleni. Allah Tabaraka wa Taala alishatangaza, niombeni nitawajibuni. Na ndio maana kuna sifa kuu ndugu zangu, tufikirie. Fabil mithali tatadhihu almakali, pale tutakapokuwa tunatoleana mifano, basi kile ambacho tunakiongea kitakuwa wazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura ndogo, sura yenye maana makubwa, Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ndugu zangu, hii sura hii inabidi tutafakar, inabidi tufikirie kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume awaambie umma wake kul niabata anni. Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume, sema kwa niaba yangu, hakika Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mtoto wala hakuzaliwa, hana mtu wa kufananishwa naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ni kwa nini? Hapa inabidi tutafakari sana ndugu zangu Waislamu. Laiti Mwenyezi Mungu angelikuwa wawili, laiti Mwenyezi Mungu angelikuwa na mtoto, laiti Mwenyezi Mungu angelikuwa amezaliwa, laiti Mwenyezi Mungu alikuwa na mfanano, yangelitokea haya. Ndugu zangu, naombeni niwapeni mfano uliokuwa hai. Tanzania yetu sisi tuna watu wengi, tuna viongozi wakubwa, lakini kwa vile ni binadamu na ule binadamu unafikia mahala lazima mtu afanye ili kumzidi mwenzake yule aliyotangulia, kama ni rais wa awali Mzee Nyerere, baadaye alivyokuja Mwinyi naye alisema yake ili kumpiku yule aliyotangulia, au huyu atakayekuja. Alivyokuja Mkapa naye hivyo, alivyokuja Kikwete naye hivyo. Hivi ni sifa ya binadamu, wala hatupingi, lakini sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja na hatokuwa na mpinzani. Laiti angelikuwa na mpinzani Mwenyezi Mungu, na hiyo ni jambo ambalo haliwezekani kwa Allah Tabaraka wa Taala, lakini tunatolea kama mfano. Laiti ingelikuwa Mwenyezi Mungu ana mfanano na mwenzake au ana mtoto, mwaka 2025 huyu mwenye mpinzani na Allah aina Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tunatolea mfano, msije mkaninukuu vibaya, ni mfano ili tuweze kuelewa. Laiti angelikuwa na mwenzake Laiti kungekuwa labda na baba roho, sijui baba nini, huyu baba nini angelisema 2025 inayofika, nataka Watanzania mvua isinyeshe, nataka Watanzania sasa hivi tubadilike sasa, ima wanawake sasa hivi wasijifungue, nigeuze sasa wanamume wajifungue. Lakini kwa vile Allah hana mpinzani, ye utaratibu wake utakuwa hautobadilika hata siku moja, utaendelea kuwa ni ule ule, ya kuwa wenye utaratibu wa kuweza kuwa nani na wajawazito na kujifungua ni akina baba, na wanaosababisha ni akina mama, afwa ni akina mama, na wanaosababisha ni akina baba, ili mwanamke aweze kujifungua. Lakini pia ndugu zangu, tufikirie na hili, mwanamke yeyote yule ambaye sio anasema dini yangu ni dini fulani, utaratibu wa Allah tabaraka wa taala utaendelea kuwa ni hivyo hivyo. Laiti angelikuwa na mpinzani, hao wanaosema sijui kuna Mungu nani, sijui kuna Mungu nani, huyo Mungu wao angesema mimi nataka utaratibu wangu uende kinyume na utaratibu wa wale ambao labda mama akiwa mjamzito anakwenda labda ile mwezi wa kwanza, wa pili, wa sita na wa tisa. Yeye angelikuwa na utaratibu mwingine, lakini kwa vile utaratibu ni wake Allah tabaraka wa taala, ni utaratibu ule ule utaendelea kuwa. Wale ambao wanaamini dini ambayo si ya Kiislamu ni dini ya kweli, na utaratibu utaendelea ni kufa tu. Laiti hao wangelikuwa na Mungu mwingine, basi huyo Mungu angelisema nataka watu wangu watofautiane na utaratibu wa dini ya Kiislamu ya kuwa hawatokufa. Lakini natolea mfano ndugu zangu, kwa vile Mwenyezi Mungu ni mmoja, ni akili yako tu ambayo inakufikirisha kuwa Yesu sijui ni nani, hiyo ni akili yako tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja na utaratibu wake utaendelea kuwa ni ule ule. Kullu nafsin dhaikatul maut, kila nafsi itaonja kufa. Ndugu zangu, hii sura inabidi tutafakar, inabidi tufikirie sana. Kuna hekima kubwa ndani ya sura hii. Fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa katimna ila ma amilu min amalin fajalnahu haba'an manthura. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum lima fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim, huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin, amma ba'du, fa usikum wa nafsi bitaqwallah bimarrati thaniya. Ndugu zangu, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kama tulivyokwisha sema ya kuwa wanadamu, binadamu inabidi tupendane, Waislamu inabidi tuhurumiane, Waislamu inabidi pale tunapokutana basi tuweze kutoleana na salamu, yani kusalimiana. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama aliwaambia maswahaba hivi, nisiwafahamisheni kitu ambacho mtakapokifanya kitu hicho tahababetu mtapendana? Maswahaba wakasema ndio ya Rasulullah, tufahamishe. Bwana Mtume akawaambia maswahaba, afshu salama bainakum, inabidi msalimiane. Hao ni Bwana Mtume alikuwa akiwaambia maswahaba, ndo awaambie umma wake ifikie mahala sisi tusalimiane, na salamu ina thawabu nyingi sana ndugu zangu Waislamu. Mmoja kati ya maswahaba siku moja walimwendea Bwana Mtume, sahaba mmoja akamwambia assalamu alaikum. Bwana Mtume akamwambia umepata 10. Mwingine akaja akasema assalamu alaikum wa rahmatullah. Na ndio maana jambo la kwanza katika hadithi zilizokuja zimepokelewa na wapokezi wawili. Mmoja inasema mambo matano ni haki kwa Muislamu kumfanyia Muislamu mwenzake. Mwingine, riwaya nyingine inasema mambo sita ni haki ya Muislamu kumfanyia Muislamu mwenzake. La kwanza ni idha laqitahu fasallimu alayhi, unapokutana na Muislamu mwenzako jambo la kwanza ni kumtolea salamu. Wewe tafakari, Bwana Mtume alifikiria nini? Alichofikiria kabla hujaanza lolote, kwanza msalimiane na wewe uwe ni katika watu ambao tayari wameishapata thawabu.
Masahaba wa Bwana Mtume walikuwa wakipendana mpaka ilifikia mahala huyu ambaye kila siku twamsoma katika vitabu vya wapokeaji wa ahadith, sahaba nguli wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, Aba Huraira. Sahaba huyu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, huyu alijikita yeye ni kusoma tu. Aliufanya msikiti wa Madina kuwa ni sehemu yake kukaa na kulala na kusoma. Alimfanya Bwana Mtume kuwa ni mwalimu wake na imamu wake. Sahaba huyu alichukua, na ndio maana ukiulizwa miongoni mwa masahaba waliopokea hadithi nyingi na nambari moja ni Aba Huraira radhiallahu anhu. Hebu angalia huyu sahaba, yeye alikuwa akilelewa na mama yake, lakini mama huyu alishakuwa ni bibi kikongwe, alikuwa hana baba, babake alishafariki muda sana. Huyu alimshawishi Bwana Mtume kwenda kumwambia Rasulullah, muombee mamangu dua aweze kukuamini kama mimi nilivyokuamini. Bwana Mtume anainua mikono juu, anamwomba Allah tabaraka wa taala aulainishe moyo wa mama yake na Aba Huraira. Kweli Aba Huraira radhiallahu anhu anarudi nyumbani, mama yake anamwambia makanaka, yani simama. Walikuwa labda na chumba kimoja kama ilivyokuwa taratibu. Mama yule alipomaliza kuvaa, Aba Huraira sasa anamwambia haya, ingia. Yani mama yake anamwambia ingia. Aba Huraira anaingia ndani. Cha ajabu, mama yake anatamka shahada pasina ya Aba Huraira kusema neno lolote, ni kwa dua ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Lakini huyu Aba Huraira siku moja yeye alipita katika soko la Madina, akawakuta Waislamu maswahaba wanashughulika na kuuza na kununua. Akawaambia, yenye wenzangu, mbona mmehadaika sana? Nini kimewadanganya? Ni haya maisha ya kidunia ya kupita? Ni hizi mali ambazo mnadanganywa nazo? Wale wakamwambia Aba Huraira, wanamjibu wanamwambia, nini ambacho wewe unaona ai umeona si tunadanganyika nacho, wakati sisi tunanunua tunauza na baada ya hapo tunaweka faida? Nini ambacho unaona sisi tunadanganyika nacho ya Aba Huraira? Aba Huraira anawaambia masahaba wenzake, mirathi ya Bwana Mtume inagawanywa na nyinyi mpo hapa. Wale wanamuuliza Aba Huraira, wa aina huwa ya Aba Huraira, ipo sehemu gani hiyo mirathi ya Bwana Mtume watu wanapewa? Aba Huraira anawaambia, katika msikiti wa Bwana Mtume kuna mirathi wanagawana watu, nyinyi mpo hapa. Wale maswahaba wote wanaondoka kwenda kuwahi fungu lao, wanafika msikitini, ghafla wanarudi, wanamkuta Aba Huraira tayari yupo bado anawaangalizia mali zao, namna gani alivyokuwa mwaminifu huyu Aba Huraira radhiallahu anhu. Wale watu wanarudi wametatamaa, wanamwambia Aba Huraira, ataina almasjida wa dakhalna fi, tumekwenda msikitini na hatujaishia njiani, tumeingia hadi ndani, hatujaona kitu chochote, watu wanapewa wanagawana. Aba Huraira, umeanza lini kuwa muongo wewe? Aba Huraira anawauliza wale watu maswahaba, anawaambia, je, hamjaona chochote pale msikitini watu wanagawana? Wale watu wanamjibu, raaina qaumun yusalluna wa raaina qaumun yaqrauna alquran wa raaina qaumun yatadhakaruna alhalala walharam, ay kama jaa. Wale watu wanamjibu Aba Huraira baada ya Aba Huraira kuwauliza, hamjamuona yeyote pale msikitini? Wale watu wanamwambia Aba Huraira, tumekwenda pale msikitini, tumeingia ndani na tumeukuta watu wanaswali, lakini wengine wapo pembeni wanakumbushana, hili ni haramu, hili ni halali. Lakini tumekuta wengine hao wanasoma Qur'ani. Aba Huraira anawaambia, waihakum, mmeangamia nyinyi, mmehiliki nyinyi, mmekosa kheri nyinyi. Hiyo ndo mirathi ya Bwana Mtume aliyotuachia sisi. Inabidi tusome Qur'ani, tufundishane Qur'ani, inabidi tukumbushane la halali na haramu, lakini inabidi tuingie msikitini tuswali. Hiyo ndo mirathi ambayo Bwana Mtume ametuachia. Ndugu zangu, kwa maneno ya Aba Huraira radhiallahu anhu, na usije ukashangaa kwa nini anhu, wanatuambia hapa kuna faida mbili. Kwanza tumemtaja ni yeye Aba Huraira radhiallahu anhu, lakini faida nyingine kuwa huyo hakushirikiana na baba yake kuwa sahaba mpokeaji wa hadithi. Ukisoma an Abdullahi ibn Umar utasikia radhiallahu anhuma.
Yaani huyo Abdallah pamoja na baba yake, kwanza wote wana sifa kuwa ni maswahaba na wote walimwamini Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu, Aba Huraira huyu alifanya kazi kubwa na alisoma aliyekuwa ni mtu mzima, na baadaye tunapozungumzia wapokeaji wa ahadithi nambari moja ni Aba Huraira. Mimi na wewe ni akina nani? Si umma wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Tuingie darasani na baada ya hapo tuweze kusoma, tuingie msikitini na baada ya hapo tuswali, tuingie msikitini au sehemu yenye kheri, na baada ya hapo tukumbushane halali na haramu. Mmoja kati ya sahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu, tunapozungumzia masahaba ndo wale ambao Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kufar ruhamau bainahum. Sahaba nguli wa Bwana Mtume aliyemshawishi huyu Aba Huraira tuliyomaliza kumzungumzia na akasilimu. Sahaba huyu wakati Umar ibn al-Khattabi anawaita masahaba wenzake kwenda vitani, huyu alitoka na mwanaye, yani mtoto wake. Nani na nani akitoka anaenda msikitini anamchukua mwanaye. Nani na nani pale mwanaye anapokwenda kusoma na yeye akasome. Waislamu wa sasa utaona aibu, yani nikasome sehemu ambayo mwanangu anasoma au sehemu ambayo mwanafunzi wangu anasoma. Lakini sahaba huyu alitoka na mwanaye kwenda vitani. Imefika usiku amelala maswahaba wote, yeye anaota sahaba huyu ya kuwa kuna ndege anatoka tumboni anapitia kwenye kinywa chake, yupo kwenye usingizi anaota, lakini anaota kwa umri aliokuwa nao, yupo kwenye tumbo la mwanamama, lakini anaota nywele zake zote zimenyolewa, amebaki upara, lakini anaota ya kuwa mwanaye anamtafuta, na kila anapofanya jitihada za kumtafuta mwanaye huyo hajampata, ai hamuoni. Asubuhi imefika, anawakusanya maswahaba wenzake, wakati sasa wanajiandaa kwenda kuendelea na safari kwenda vitani. Sahaba yule anawapa taarifa ya ndoto yake. Maswahaba kalu khaira, maswahaba wote wakasema ulichokiota ni cha kheri tu bana. Sahaba yule anawaambia hapana, sikilizeni, mimi na taarifa, naweza kujua hichi ambacho mimi nimekiota. Sahaba anawaambia masahaba wenzie, vile nilivyoota ndege anatoka tumboni mwangu ni ishara ya kuwa leo mimi roho yangu inatolewa, inatoka. Vile ambavyo mimi nilivyoota kuwa kichwa changu kimenyolewa, nimebaki upara kutokana na hizi nywele nilizokuwa nazo ndefu, ni ishara ya kuwa leo mimi kichwa changu na mwili wangu utaenda kutenganishwa vitani. Na vile nilivyoota kuwa nipo katika tumbo la mwanamama kwa umri niliokuwa nao huu, ni kuwa leo mimi nitalala katika tumbo la ardhi. Na vile nilivyoota mwanangu huyu Amru anafanya jitihada za kunitafuta, lakini kila anaposhughulika ili anipate mwanangu hatonipata, ni ishara ya kuwa huyu mwanangu ataniona, atauona mwili wangu umelala chini, naye anataka kupigana kama baba yake nilivyopigana mie na nikafa kishahidi. Mtoto wangu atakuwa naye atakuwa na hima na hirsu na pupa ya kuweza kuuliwa afe kama nitakavyokufa mimi, lakini mwanangu huyu leo hatokufa yeye. Hao ni maswahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wala hakusita wala hakusema mimi nakwenda vitani nakwenda kufa. Ndo kwanza alikuwa mbele ya wapiganaji. Alipofika kule kweli kikatokea kilichotoka, hiyo ya kufa, na mwanaye akarudi nyumbani amekosa vitu viwili, na baba yake, lakini hana mkono mmoja. Hawa ni maswahaba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu, tushikamana na mwenendo wa maswahaba. Wallahi wabillahi watallahi, kama tutashikamana na mwenendo wa maswahaba tutakuwa ndugu, tutahurumiana, tutasalimiana, lakini tutapendana. Na mtu wa kwanza Allah Allah, ndugu zangu, kila mmoja amejaliwa na Allah tabaraka wa taala vile Allah alivyokujalia wewe. Kuna wale wenzetu ambao tayari imeshajaliwa kumiliki nyumba za kuishi hapa mjini. Mtu wa kwanza inabidi umfanyie wema ni mpangaji wako, lakini hapa panakuwa na masikitiko makubwa. Wallahi, mtu wa kwanza anayefanywa ubaya baadhi ya majumba, si kwa asilimia nyingi, ni yule mpangaji ndo anafanyiwa ubaya. Ndugu zangu, wale ambao tumejaliwa au mmejaliwa kuwa na mmemiliki nyumba, Jirani yako wa kwanza ni mpangaji wako, mfanyie huruma. Inakuwa ni masikitiko makubwa pale unapoona kitu kimeharibika, moja kwa moja unapeleka watoto wa mpangaji ndio walioharibika. Ukikuta uchafu chooni, huwezi hujatambua nani aliyofanya, moja kwa moja aliyoharibu ni mtoto wa mpangaji. Ndugu zangu, tuishi nao kwa wema, tuishi nao kwa vizuri, ili nasi waweze kututangaza huko mtaani kuwa napoishi kwa baba fulani, baba yule wallahi ni mwema, anaishi na wapangaji vizuri. Tukiishi hivi wallahi, na majumba yetu yatapata neema na yatapata uwiano uliokuwa mzuri mtaani. Ndugu zangu, tushikamane na mwenendo huo, tupendane. Jirani yako wa kwanza ni mtu ambaye amepanga katika nyumba yako, mfanyie wema. Na sisi kama waswaliji, kama Waislamu, tuwe na nia. Ukiwa na nia umetoka nyumbani kuja msikitini, ni kwa ajili ya kufanya ibada kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya kusikiliza fawaida, kwa ajili ya kukumbushwa. Na usije hapa baada ya kuwa umesikia jambo, baada ya hapo unaanza kulisemea nje na kulitangaza ambalo jambo ni la umoja. Lakini pia usiwe na nia baada ya kufika hapa, baada hapo unaondoka na kitu cha mwenzako. Siku moja niliwahi kusema ya kuwa baadhi ya wengine wanaondoka hata na viatu vya mtu aliyoswali, yani mtu aliyofanya ibada. Hebu fikiria, mtu aliyofanya ibada amesikiliza hutuba, akafanya ibada rakaa mbili, baada hapo imamu akaongoza tuombe dua, mtu yule akapokelea amin au akaomba dua, wewe unatoka pale nje na unachukua kiatu cha mtu na unaondoka nacho. Usije ukatafuta mchawi ni nani, wakati tayari mwenzako kwa kule kulalamika, kwa sababu ulikuwa hujui hiyo pesa ya kununulia kiatu chake amepatia wapi. Amepata tabu, huenda amechukua tofali la nchi 6 nchi 7 kutoka chini mpaka gorofa ya 10 na anaitafuta shilingi 10,000 kwa masaa 12, anakwenda kununua kiatu chake. Baada hapo anakuja kufanya ibada ya Allah, wewe unaondoka na kiatu cha mtu. Ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Ndugu zangu, tuishi kwa wema, tupendane kwa wema, tuanze kuwapenda viongozi wetu, lakini pia na tupendane sisi kwa sisi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma arda an khulafai al-arba'ati al-kiram, an amir al-mu'minin sayyidina Abu Bakr as-Siddiq, wa an amir al-mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, wa an amir al-mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, wa an amir al-mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib. Allahumma arna al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. اللهم اجعلنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المردودين. اللهم إنا دعوناك كما أمرتنا فاستجب كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. اللهم أعطنا ولا تحرمنا وزدنا ولا تنقصنا. اللهم أعطنا ولا تحرمنا وزدنا ولا تنقصنا. اللهم منا الدعاء ومنك الإجابة. اللهم منا الدعاء ومنك الإجابة. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوا من نعمه يؤتكم ولذكر الله أعز وأجل وأكبر وأقم الصلاة.